E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba Ramasimba Dangote, Mama Diamond Platnumz. Hapa kupitia akaunti yake ya Instagram, Mama Dangote bwana ameweza kuthibitisha rasmi NJ pamoja na mamake Tanasha Donna Oketch wapo Tanzania na kuna uwezekano mkubwa wa Tanasha Donna Oketch kuhamia Tanzania. Kama sivyo Tanasha Donna Oketch kuhamia Tanzania, lakini mtoto wake basi uwezekano upo wa kutosha kwamba bwana inawezekana asirudi tena Kenya akaishi moja kwa moja hapa Tanzania. Na hii hapa nadhani nimetoka kuletea story kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti ya Nasibu Junior ameweza kuposti video, na ile video bwana ikimuonesha Nasibu Junior akiwa katika kujiandaa kuelekea shuleni. Unaona bwana, na Mama Dangote hapa bwana ameweza kuthibitisha hilo kwamba ni kweli yule mtoto kaanza shule rasmi na Diamond Platnumz bwana ndo aliyeenda kumwandikisha shuleni. Umeona bwana, ndo aliyeenda kumwandikisha shuleni. Kwa hiyo manake moja kwa moja mtoto ataanza masomo rasmi au ameshaanza masomo rasmi. Mama Dangote amepost hiyo video alafu anakuja na kusema kwamba kweli Tomkaka amekuwa. Anasema kwamba hatimaye Nasibu kichwa Diamond Platnumz anaamka asubuhi kumpeleka mtoto Nasibu Junior shule. Akaweka emoji kama za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kakubali mwanae alelewe na Zuchu. Yakaja akasema kwamba du lana sumaka. Yakaja akasema Tanasha yuko na mwanae jamani, Zuchu azae wa kwake. Kwa sababu kwamba anajua Mama Dangote ndo analea Zuchu ana kwamba Zuchu acha aimbe chapati. Unaona bwana kwamba Mama Dangote ndo anaelea na sio Zuchu. Yakaja akasema huyu ni mtoto wa Mama Dangote sio Zuchu. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni kiki za kumpromote tu na kupromote lebo. Anasema kwamba na hiyo hawezi kwamba na hiyo haiwezi tenganisha wanafamilia. Yakaja akasema kwamba bado mnaumia tu. Anasema hao ni wapenzi jamani na sio kwamba wanapromote kutengeneza lebo. Yakaja akasema kwamba kwa sababu kwamba Tanasha kuhamia Bongo kimya kimya, Nasibu kupelekwa shule na Diamond Platnumz ili hali Tanasha ako. One knows behind the scene na the agreement between them. Sasa aniambie nani anaye kwamba nani anayeumia zaidi ya Zuchu. Anasema kwamba ni Zuchu ama Tanasha. Yakaja akasema basi atakuwa bi mdogo, maana Zuchu hafichwi kama yeye. Unaona bwana. So hapa anasema Tanasha Donna Oketch huenda atakuwa ni bi mdogo kwa sababu Zuchu hafichwi, lakini Tanasha Donna Oketch anafichwa. Kwa sababu kwamba sasa Zuchu aumie mtoto kwani ni wake. Kwamba Zuchu aumie mtoto wake kumpeleka shule itakuwa mchawi. Anasema mbona alishaojiwa na akaelezea kabisa vizuri kuhusu Diamond Platnumz kudili na mwanae kipindi kuna birthday ya NJ na Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba alikuwepo Zuchu, anasema sio shida zake bwana, yeye anadili na bwana tu, hadili na watoto. Kasa kwamba Tanasha is class. Umeshawahi kumsikia Tanasha Donna Oketch kwa mitandao akijibizana na watu? Demu ako na akili sana mpaka nimeshajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. She is my role model. Ndio maana nifanyacho, nipangacho, anasema kwamba ninacho na niliko, anasema it's my private life. Okay, huyu akaja akasema kwamba amekubali ndio maana akamlea kwa kwamba amekubali ndio maana akamleta kwa babake, maana yake ni alijua kabisa Diamond Platnumz yuko na Zuchu, kwa vyovyote vile mwanaye atakuwa karibu na Zuchu kwa chochote kile. Yakaja akasema Simba na Mama Dangote bwana da hawana akili sana. Anasema kwamba bora lebo isonge mbele. Yakaja akasema pia kwamba pole utazoea tu. Kwa sababu kwamba cha kuzoea hakuna. Anasema kuna mengi sana behind the scene. Yakaja akasema hujasema bado na utasema. Anasema kwamba kujifunza kajifunze kwa mahusiano ya wazazi wako na sio kwa mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Mama Dangote samahani kwa kuuliza hili, kwani NJ bado kwamba kwani NJ anakaa Bongo sasa hivi? Yakaja akasema kwa niaba ya familia jibu ni ndio. Yakaja akasema kwamba wewe na kuhusu nini mambo ya watu? Kwa sababu kwamba sawa semaji la familia.
Kwa sababu kwamba sawa mkuu, asante kwa taarifa, nimefurahi kwa jibu. Huyu akaja akasema wewe pia mambo ya watu umeajibu ya nini? Huyu akaja akasema kwamba du, unakuwa kama ujielewi. Kwa sababu kwamba jibu liko kwenye caption ya Mama Dangote jamani. Kwa sababu kwamba hapana, anakaa Kenya ila anasomea Tanzania, anakuja asubuhi shule, anaondoka jioni kurudi Kenya. Da, ila waje jamani, wana majibu humu ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema da, nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba shule angesoma Kenya. Kenya ndo Kenya. Okay. Kwamba shule angesoma Kenya. Anasema sasa Tanzania mtoto ataongoza kizungu. Kwamba ataongeaje kizungu? Kwamba sasa Tanzania mtoto hataongea kizungu tena. Akaja akasema Tanzania kuna international school wanapiga Kiingereza hatari. Huyu akaja akasema katakuwa kaswazi kama taraji. Huyu akaja akasema kwamba Braban hiyo wifi yangu. Okay. Akaja akasema unaijua Briban au unaisikia? Okay, kwa sababu kwamba kwa nini kizungu na sio Kiswahili? Yakaja akasema kwamba Kenya tumejipa jina jipya la nchi yetu. Okay. Hapa naona wanaanza kubishana Waswahili na Wakenya. Kwa sababu kwamba mama yake maisha yameshamshinda Kenya, Dadek ameamua kurudi Tanzania. Sasa kwamba bado hujasema NJ kwao kwani ni wapi? Si ni Tanzania? Hamjasema nyie bado. Yakaja akasema kwamba NJ ni Mtanzania, akazaliwa huko na atasomea huko. Anasema kwamba unateseka ukiwa wapi? Yakaja akasema kabisa ukiona mwanamke anarudisha mtoto kwa baba yake ujue hana muda wa kumwangalia. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kwani wewe unataka ampeleke Belgium ndo mtajua. Anasema kwamba unafikiria yeye ni kama mama. Hapa wameanza kutukanana. Huyu akaja akasema kwamba kwani wamehamia Tanzania hawa watu? Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.